Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 6 na dakika 50 ilipokea taarifa toka kwa raia anaitwa Kidawa Juma Membe, mkazi wa Buza, kuwa ameibiwa fedha kiasi cha shilingi 6,473,300 kwa njia ya mtandao na mtu mwenye namba ya simu 0676982670 aliyejitambulisha kuwa ni wakala mkuu kutoka kampuni ya Tigo Tanzania. Baada ya taarifa hiyo kufika kwetu polisi mkoa wa kipolisi Ilala kupitia kikosi kazi cha kupambana na uhalifu cha mkoa wa Ilala kilianza mara moja ufuatiliaji wa tukio hilo kwa kushirikiana na maofisa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 2 za asubuhi majira ya saa 8 za mchana katika maeneo ya Kilimahewa Tegeta walifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Adolf John Nyenza, miaka 31, huyu ni fundi umeme na ni mkazi wa huko Tegeta. Mtuhumiwa wa pili ni Alphonse George Milambo, huyu ana miaka 30, mfanyabiashara mkazi wa Salasala. Mtuhumiwa wa tatu ni Leocadia Michael, huyu ana miaka 31 na ni mkazi wa Salasala. Na mtuhumiwa wa nne ni David Faustin Kapinga, miaka 37 na ni mkazi wa Salasala Kilimahewa. Katika mahojiano ya kina baina ya watuhumiwa hao walikiri kuhusika na tukio hilo pamoja na matukio mengine mengi, kisha kuwataja watu wengine wanaoshirikiana nao. Na mnamo tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 7 za usiku huko Mkuranga mkoa wa Pwani, baada ya kuwekewa mtego, mlifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa kwenye gari lenye namba za usajili namba T 738 DSC Toyota Spacio wakitokea mkoani Mtwara walikokimbilia baada ya kufanya tukio hilo. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Moja ni Baraka David Makwaya, huyu ana miaka 40, mkazi wa Madale. Wa pili ni Gift Jumanne Makwaya, huyu ana miaka 42, naye ni mkazi wa Kinyerezi Tabata. Watatu ni Teddy Emmanuel Nyauzi, huyu ana miaka 35, huyu mfanyabiashara ni mkazi wa Goba. Na wa nne ni Fatma Leon Ayub, huyu ana miaka 34, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Madale. Katika mahojiano baina yao walimtaja mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Aika Ndeonansia Mosha ambaye pia alikamatwa. Huyu ana umri wa miaka 36, mfanyabiashara mkazi wa Boko National Housing. Naye katika mahojiano alikiri kushirikiana na wenzake katika wizi na utapeli kwa njia ya mtandao. Aidha, baada ya upekuzi, watuhumiwa walipatikana na vifaa mbalimbali ambavyo wanavitumia katika kutekeleza wizi huo kama ifuatavyo. Moja, kompyuta moja, laptop mbili, moja aina Dell na nyingine aina Hip, modem moja ya Tigo, simu mbalimbali 26 na line 15 za mitandao mbalimbali ya simu pamoja na kadi 10 za benki mbalimbali hapa Tanzania. Watuhumiwa wote wanaendelea kushikiliwa kwa mahojiano na upelelezi na jalada limepelekwa kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali na watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Polisi mkoa wa Ilala inatoa onyo kali kwa watuhumiwa wanaotumiwa wizi wa mtandao na utapeli kuacha mara moja, watafute shughuli rasmi ili kujipatia vipato halali, na operesheni kali sasa hivi inaendelea ili kuwakamata wote wanaojihusisha na uhalifu huo wa utapeli kwa njia ya mtandao. Ninatoa tahadhari kwa watumiaji wa huduma za mitandao kuwa wanatakiwa wawe makini sana na watu hao ambao mara nyingi wanajifanya ni watoa huduma za mitandao husika na wanawalaghai wananchi ili kuwaibia. Hivyo wawe makini na kuwasiliana moja kwa moja na mawakala wakuu wa huduma za mitandao husika.
Hawa jamaa wanaenda kwa wakala tofauti tofauti, wale wakubwa. Wakishaenda kwa wale wakala tofauti tofauti wanachukua zile code number. Wakishachukua code number, anatoa hela 1000 au 2000. Akishatoa inamletea taarifa fupi. Ikishamletea taarifa fupi, anapata namba ile wakala, anaipigia. Akishampigia anajitambulisha, mimi natoka Tigo, mimi niko kampuni ya Tigo, mtu mkubwa sana, nashughulika na wateja, inaelekea kamisheni yako ndogo, nimeona kama una kamisheni 30,000 unapunjwa. Yule anapata tamaa, anamuuliza haraka haraka, una namba nyingine pembeni? Anasema ndio. Nitajie namba zake. Anamtajia. Anasema sasa nakurudishia hiyo commission kama ni 20,000, hataji kiwango kikubwa. Akishafanya hivyo anamwambia fungua menu ya wakala kwa kutumia ile namba nyota 150. Akishafungua anamwambia ingia namba 7, akaunti yangu. Akishaingia namba 7 anamwambia ingia namba 3, change language, inakuja Kiingereza. Yule sasa anachanganyikiwa, inapokuja Kiingereza. Inakuja pale, inapokuja Kiingereza anamwambia hebu weka namba ya siri. Anaweka. Akishaweka namba ya siri anamwambia fungua menu upya. Anafungua. Akishafungua anamwambia chagua namba 1, inaleta check balance. Ile balance ikija anaisoma haraka haraka, anaikariri. Kama ni milioni 10 ameshaikariri. Kisha anamwambia fungua menu, alafu ingiza namba ya siri. Kama yeye amekariri ile ni milioni 10, ili sasa yule asimgundue, anataja namba random. Ndio maana huyu mtu kaibiwa milioni 6,800,000, kwa atazitaja hizo namba. Mfano anataka kuiba milioni 7. So anamwambia andika 7, atapoteza 2, 4, zile ni hela sasa. Yule akishaingiza namba ya siri, hela imehama. Na ndio maana nimetoa wito huu kwa wananchi, watoa huduma hizi wapate elimu na wasiwe na tamaa, kwa sababu hawa watu ni wajanja sana. Haya maneno nimeelezwa na mtuhumiwa jinsi anavyofanya. Hivi ndivyo anavyofanya, na wanatumia sana huu mtandao wa Tigo.